Kwamba niwashukuru viongozi wetu wa serikali ambao mko hapa. Tunawashukuru sana sana kwa ushirikiano mzuri ambao wakati mwingine ninyi mna majukumu mengi sana ya kujenga taifa hili, lakini bado mmemjua Mungu kwamba naye ni sehemu yenu, na hata kazi mnazozifanya ni kwa ajili ya Mungu. Ndio maana mmeheshimu mpaka mmefika mahali hapa. Yamkini mmefunga ofisi au mmekabidhi ofisi. Kwa hiyo kanisa la Wabaptisti jimbo la Tukuyu au kanisa la Baptisti Tanzania tunawashukuru sana sana sana. Mimi nimesimama kwa niaba ya kanisa kwamba niwashukuru kwa uwepo wenu, na pia mtufikishie salamu kwa viongozi wetu waliobaki kwamba tulikuwa tunawasalimu familia zao na wao wenyewe, kwamba hata bidhaa ya kufika hapa mtupelekee salamu zao. Tumeona faraja kubwa sana kuona kwamba tumethaminiwa na wilaya yetu hii ya Rungwe. Tumeona kitu cha maana sana machoni pa Mungu. Mungu awabariki sana. Asante baba.
Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya maombi yenu, lakini pili, kwa kuanza tutachangia shilingi 500,000.
Banda, mimi ndiye katibu wa ofisi ya jimbo la Rungwe ya mbunge CPA Anton Albert Mwantona. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Rungwe anawapenda sana Wanabaptisti, na ndio maana leo hii amenituma katibu wake nije kuwamwakilisha hapa. Kwanza kabisa nawashukuru sana kwa kumchagua katika uchaguzi wa 2025. Mungu awabariki. Lakini pia anawapongeza sana kwa kumpata baba askofu. Mungu awabariki sana kwa kumpata askofu, makamu askofu, katibu, makamu katibu, mwazina na makamu mwazina. Hongereni sana wana jimbo la Rungwe Tukuyu. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Rungwe anapenda kutoa wito kwenu kuendelea kudumisha amani, upendo na ibada katika kanisa letu. Lakini pia Mheshimiwa mbunge anaendelea kutoa wito katika kanisa hili la Baptisti jimbo la Tukuyu, ofisi ya jimbo la Rungwe iko wazi, tushirikiane kwa chochote kile. Tunawashukuru sana wanabaptisti, tunawashukuru sana wote wa Kristo. Tunaendelea kutoa wito kwa kuendelea kumtukuza Mungu. Tunaamini mahali hapa ni mahali sahihi. Tunapomwabudu Mungu tunapata amani na sisi sote tunaishi kwa amani. Mungu awabariki sana. Lakini pia kipekee tunamshukuru Mheshimiwa diwani wa kata hii mwenyeji, Mheshimiwa, kwa kuweza kutupatia mwaliko huu, na pia tunawashukuru sana wanabaptisti kwa kumtuma. Mwaliko wake umefika na ndio maana tumefika hapa. Tuna imani sana na Mheshimiwa mbunge Anton Albert Mwantona. Mheshimiwa diwani ni shahidi. Kabla hata ya kuapishwa kwake tulimwambia tu Mheshimiwa mbunge akishapita achukue mifuko ya simenti pale kwenye daraja la Sikula. Leo hii yuko kwenye ukarabati, si ndio?
Pekee nimeona nami nisiwe mnyimi wa fadhila. Jambo la kwanza ni washukuru watumishi wa Mungu ambao wamewekwa kazini. Mungu awabariki sana. Nikushukuru Baba Askofu na ofisi yako nzima, nikushukuru sana. Lakini pia nitoe shukrani zangu kwa uongozi kutoka wilayani. Nimshukuru mkuu wetu wa wilaya, mwakilishi. Nikushukuru sana mwakilishi wa mbunge, katibu wa mbunge, lakini pia nikushukuru mwenyekiti wa serikali ya kitongoji pamoja na afisa mtendaji. Mara nyingine mimi ni mwenyeji hapa ni nyumbani. Lakini pia tunapokuwa kwenye kusanyiko na watoto wanapomwona baba wanakuwa na neno la kusema. Kwa hiyo niombe tu, hata kama hamtakuwa na majibu leo, lakini bado muende na ujumbe huu. Niseme ndugu mheshimiwa mwakilishi wa mkuu wa wilaya pamoja na mwakilishi wa mbunge wa jimbo la Rungwe, mahali hapa tulipo ni kanisa la Baptisti Kibisi, lakini pia tuna chuo chetu cha wachungaji. Unaona wachungaji hao wote wametoka hapa, lakini pia ni makao makuu ya jimbo, makao makuu ya jimbo.
Mpaka sasa tunahangaika maji. Lakini sababu kubwa ni mshukuru sana mwenyekiti wetu wa serikali ya kitongoji pamoja na ofisi ya mshauri mtendaji. Tumepambana sana kuhakikisha wananchi wanapata maji, lakini tatizo hili limekuwa ni kubwa sana sana, ni kwa sababu intake kwenye chanzo cha maji, ile intake maji ya chanzo kimehama. Kwa tuliofuatilia walisema milioni 18 ambazo wananchi wa Kibisi hawezi kuchanga na kufikia milioni 18. Niombe unapoondoka hapa, mwakilishi wetu wa mbunge na mwakilishi wa mkuu wa wilaya, tuchukue hii kama changamoto, na ili wananchi wa kijiji cha Kibisi waweze kunufaika na sera yetu ya kitaifa ya kumtua mama ndoo kichwani, basi tulifanyie kazi. Miundombinu bado iko chini ya viwango. Wananchi Kibisi ni wengi, unaona nyumba za kifahari nyingi sana sasa hivi, vyoo vyote viko ndani, lakini maji ni hafifu kabisa. Lakini pia jambo la pili ni mipira ambayo iliwekwa kutoka kwenye chanzo kuja kwenye tenki. Ile mipira ni midogo. Mwenyekiti wa kitongoji pamoja na
Ni Mwasomola, ni miongoni mwa watu waliochaguliwa kwa kipindi cha miaka 4, na mimi nafasi yangu naitumikia ni askofu msaidizi wa jimbo la Tukuyu. Furaha yangu kubwa sana kama vile ambavyo askofu wetu mkuu wa kanda kuhusiana na neno la leo kwamba Mungu alimjua Yeremia tangu tumboni. Mungu alisema nitakuwa pamoja nawe. Ndicho ninachoamini kwamba Mungu alinichagua kutoka tumboni, pia Mungu atakuwa pamoja nami. Kwa namtegemea Mungu katika yote, kuliongoza jimbo hili pamoja na kuliombea taifa kama sehemu ya majukumu ya ofisi yetu ya askofu, kujua kwamba serikali ni muhimu kwa sababu Mungu ameweka serikali kwa makusudi, ameweka kanisa linalotumikia, na kwa ujumla wa Tanzania popote palipo ni kwamba tuishi maisha ya amani. Amani ni kitu muhimu kuliko kitu kingine chochote, maana vitu vyote vinapatikana dukani, lakini amani haipatikani mahali popote, ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa tutunze amani kama Tanzania.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Atupera Asumani Kakoranya, nachunga kanisa la Baptisti lililoko Siukura katika jimbo hili la Tukuyu. Siku hii ya leo ilikuwa ni siku ya pekee sana kwangu kwa kuwekewa wakfu kama huduma yangu ya ukatibu, lakini pia nimefurahi kwa sababu pia mwangalizi wangu amepata dhamana ya kupewa kuwa mwangalizi wa jimbo hili la Tukuyu. Kwa pia ninayo furaha kubwa sana ya kufanya kazi pamoja naye. Lakini pia niyashukuru makanisa kwa ujumla kwa mchango wao wa kufanya kazi pamoja na sisi na michango yao ambayo imewezesha kufanya hii sherehe ipate kufanikiwa kwa namna hii. Kwa hata serikali kwa ujumla jinsi ilivyofika, akiwemo mkuu wa wilaya, afisa tarafa na kata kwa ujumla, pamoja na majimbo mbalimbali likiwemo Kyela, Rungwe, Busokelo na Matema, wametubariki mno. Kwa ninajisikia furaha sana na ninaahidi kwamba nitaifanya kazi ya hii. Niwaombe kuunga mkono wa kufanya kazi na ofisi ya jimbo kwa awamu nyingine hii ya miaka 4 iliyo mbele yetu. Washirikiane pamoja na sisi, lakini pia wawe tayari kusikia maagizo kutoka kwa askofu wetu, maana naye askofu wetu anapokea kutoka ofisi ya juu. Asante sana.
Ninaitwa Mchungaji Abrahamu Muhepe. Mimi ni mwangalizi mstaafu wa jimbo la Tukuyu, lakini ni mchungaji wa kanisa la Isebe Baptisti. Nilivyoona sherehe hii imekwenda vizuri, ambayo ni sherehe ya kuwawekea wakfu viongozi wetu, mwangalizi wetu Oscar Andengeni Katana, pamoja na katibu wake, pamoja na mwangalizi makamu ambaye anaitwa Hales Mwasomora. Kwa hiyo pamoja na hazina. Kwa hiyo mpaka hapa tulipofika, sherehe yetu imekwenda vizuri sana, ni nzuri na imefani. Nawatakia maendeleo mema, huduma njema kwa ajili kazi yetu na jimbo letu la Tukuyu liende vizuri. Kwa sababu hii ni jimbo ambalo limetoka kwenye jimbo la Rungwe Na sasa hivi lina miaka 12. Kwa hiyo kazi inaenda vizuri, na ninawatakia hao waliowekewa wakfu sasa maendeleo mema na kazi njema ili jimbo letu.
Kwa majina yangu naitwa Happiness Agustino Mbilinyi, ni mshirika wa Baptisti Kibisi, ni Mkristo niliyeokoka na nampenda Yesu. Lakini leo ambapo pengine hamwezi kuona, kulikuwa na sherehe ambayo ilikuwa inaendelea katika kanisa letu, ambapo viongozi mbalimbali walikuwa wameaminiwa na jimbo, wengine wamerudia awamu. Lakini jambo kubwa mno, namshukuru Mungu kwa sababu baba wangu ambaye alikuwa ni mchungaji wangu kiroho, amenilea, Baba Askofu Katana, amepata bahati ya kuwekewa tena mikono kwa awamu nyingine. Kwa najisikia furaha sana na tunampenda, tumemwamini. Asanteni wote ambao mmekuja kwenye hii sherehe. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Ukiwa kama muumini una neno gani kwa waumini wenzako?
Natamani kuambia kwamba wamwamini Mungu. Sina neno lingine zaidi, wamwamini Mungu, waishi maisha matakatifu, kwa sababu huwezi kupata raha duniani tu huku ambako mnajichanganya na mambo mengine. Hapa pia kuna raha. Tumekutana na ndugu, jamaa na marafiki, tumefahamiana, watu makabila mbalimbali. Tuko mahali hapa tukimuinua Mungu kwa nyimbo, kwa kuabudu, kwa kusifu. Karibuni sana Kibisi na Mungu awabariki.
Sakalesi ni mke wa baba mstaafu Hare Mwasanjala. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema, siku hii ya leo. Tumemwona Mungu katika sherehe hii akifanya mambo makubwa na ya ajabu, maaskofu wetu wakiwekwa wakfu. Tunamshukuru Mungu, tumemwona Mungu kwa viwango vya ajabu sana katika siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wetu. Ninaamini tutawapa ushirikiano, tutakuwa pamoja nao bega kwa bega wanapoifanya kazi ya Mungu. Asante.